Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Charles Bwatta. Kwa neema ya Mungu nimechaguliwa kuwa askofu wa nne wa Dayosisi ya Western Tanganyika ambayo inapatikana katika mkoa wa Kigoma, makao makuu yakiwa wilaya ya Kasulu. Na pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameniita katika huduma hii takatifu ya kumtumikia katika shamba lake ambalo ni kanisa. Dayosisi ya Western Tanganyika ni miongoni mwa madayosisi yanayounda kanisa Anglikana Tanzania kati ya madayosisi 28. Na dayosisi hii tangia kuanza kwake mwaka 1966 mpaka hivi leo ambapo mimi sasa ninakaribia kuingizwa kuwa askofu wa nne rasmi kwa tarehe 30 mwezi Januari, Jumapili mwaka huu, imeshaongozwa na maaskofu walionitangulia watatu. Askofu wa kwanza ni Musa Kaurananga ambaye alishaitwa mbinguni, na askofu wa pili Askofu Dr. Gerard Mpango naye ameitwa na Mungu mbinguni tu hivi karibuni, na askofu ambaye anastaafu sasa Askofu Sadok Yakob Makaya. Na katika kipindi chote cha maaskofu hao ambao wamenitangulia, dayosisi yetu imepiga hatua nyingi kubwa. La kwanza, kazi ya uinjilisti imefanyika sana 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 huku maeneo ya mkoa wetu wa Kigoma au Magharibi, kwa ni maeneo pia ambayo watu walikuwa wanaishi kama watu walivyo wengine katika mila na desturi ambazo nyingi hazikuwa katika mfumo ule ambao tunaweza tukasema neno la Mungu litakiwa watu waishi kwa yao. Kwa hivyo kuingia kwa Injili katika maeneo ya Buha kulianza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo maaskofu hawa wakafanya kazi kubwa sana ya kuhubiri neno la Mungu na kuongeza idadi ya watumishi, lakini pia kupanda makanisa mengi sana. Na kwa hivyo mpaka sasa hivi askofu wa tatu ambapo anastaafu Sadok Makaya, dayosisi yetu ina makanisa mengi mengi. Hakuna mahali utakapopita ndani ya mkoa wa Kigoma utakapokosa kanisa la Anglikana. Na sehemu zingine makanisa mawili matatu katika kijiji kimoja. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana katika jambo hilo. Ni lazima tumpe Mungu sifa kwa ajili ya watumishi hao. Lakini jambo la pili ni utume, kwa sababu hizi kazi zote mbili ni za kanisa. Kanisa linafanya uinjilisti lakini pia na utume. Hawa wazee wamefanya mambo mengi sana sana. Kulikuwepo na shule ama kuna shule zimejengwa, hospitali, vituo vya afya, mifano kama Shunga, Matiazo, Kumbanga, tuna shule ya Archbishop Kaurananga pale Kigoma mjini, tuna shule ya Makaya hapa Kasulu na shule nyingine za chekechea na zinginezo. Kwa hiyo tunasaidiana na serikali kwa namna moja au nyingine pia kuleta huduma za kijamii kwa watu. Kwa hiyo tunapoangalia mwenendo ama kazi zilizofanywa na hawa watangulizi wangu, basi na mimi naona kwamba ipo haja ya kuendelea au kuendeleza kutoka pale walipoishia, na hasa tukichukua yale ambayo tunaona yanalifalia kanisa kwa sasa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nia yangu ninapoanza huduma ama ninapoingia kuongoza dayosisi katika awamu ya nne, basi ni kuangalia ni yepi ambayo mababa hawa wameyafanya, lakini ni yepi ambayo walihitaji kuyafanya, kwa sababu mengine nitayakuta mezani yamewekwa kwamba walitazamia kuyafanya, tuyaendeleze ili tufikishe pale ambapo dayosisi itakuwa inafika.